Yaani mwenzako leo siamini. Umeona kaka alichonifanyia?
Amekufanyia kitu gani?
Kaniita asubuhi. Kanipa hela na kaniambia nikijisikia na hamu ya chochote nimwambie.
Dole gumba huyu ninayemjua mimi au mwingine? Yaani dole gumba akupe hela yake bila matumizi yote ya msingi. Ai.
Tena sio tu kunipa hela. Yaani kawa mpole. Tofauti na ulivyomzoea. Yaani mwenyewe nimeshangaa.
Wewe dole gumba hawezi kukupa hela yake bila matumizi yote ya msingi. Hiyo hela shoga yangu uliopewa ya kwenda kununua vitu vya ndani vya kupika basi. Sasa wewe jichanganye uwile. Atakuja kukatakata na visu.
Asa da koko, kwani mimi sijielewi mpaka nakwambia kanipa hela akasema ya kwangu mimi, yani ya matumizi yangu, sio kununua vitu vya ndani.
Haya, amekupa shilingi ngapi?
Kanipa 10,000.
Basi lazima 2,000 ndugu yangu.
Yaani wewe kujizungusha kote unajifanya unabisha, kumbe ulikuwa unaitaka.
Sio kujizungusha, wewe kama una uhakika nayo ni azime 2,000. Si una uhakika nayo kakupa wewe kabisa, kakupa mdogo wake kwa upendo. Ni azime 2,000.
Nitakupa baadaye, sio kama nikufikirie.
Yaani wewe tena mpaka unifikirie mimi.
Nitakupa bwana.
Ndio unipe shoga yangu, kwani mimi na wewe tunazuliana?
Haya.
Shoga yangu, yaani na mivumbi inanivuruga, mafua yashaanza leo, nitakoma kutwa nzima. Ah.
Sema kaka kabadilika. Sio kama vile ulivyozoea kokwa ndani. Unaogopaga. Unajifanya una mdomo lakini akikufokea kimya.
Wewe unadhani mimi yule namuogopa? Yaani yule sio kwamba namuogopa. Sema nikutaga tu mwenyewe mapepo yangu yametulia. Sasa kama leo hivi mafua yanavyonivuruga afu na yeye aje anivuruge. Nitamwanzishia advertise hiyo. Mwenyewe atasalenda. Wewe subiri aje nikuonyeshe show.
Kwa hiyo muogopi.
Ndugu yangu, mimi naomba unistiri. Mimi najua leo mmeo hayupo. Na ulipochukulia mkopo sio hapa. Umeshahama, kulikuwa kule, mwalimu hapa hapajui. Kwa hiyo nilikuwa naomba ndugu yangu Feti hapa fanya hapa kama kwake. Mwalimu ampitishie mkopo kisha mambo mengine yaendelee. Naomba ndugu yangu nistiri mimi.
Unajua unanipa wakati mgumu sana. Na wewe unajua kabisa fikra mimi sina kipingamizi na wewe. Eh? Huyo mtu wako tu mimi ninachokiomba asije kuwa mbabaifu. Na asije kuniponza mimi katika ndoa yangu. Sawa?
Kwa hilo ndugu yangu, huyu mtu sio mbabaifu. Yaani hana uswahili hata kidogo. Nikwambie tu kitu. Na isitoshe mimi na yeye tumefanya mambo kibao. Yaani siwezi kukuangusha ndugu wangu, niamini hilo.
Sawa. Mimi nitakupa funguo shoga yangu. Kwa sababu mimi na tumeshibana tena. Utamleta huyo mtu wako wa mikopo. Sawa? Mkishamalizana mambo yenu, mimi ninachokiomba tu hela yangu ya soda nisikose basi.
Sasa ndugu wangu, tena hela ya soda unakosaje kwa mfano au unakusahau vipi? Eh? Wewe ndio umesababisha mpaka mwali ukapata maokoto. Ah, yaani siwezi kukuangusha ndugu yangu. Wewe niamini tu.
Poa basi. Uwanja ni wa kwako shoga yangu. Maana mimi muda sio mrefu nitatoka. Nitaenda zangu kijiweni kwenye samaki. Chonde chonde. Ukimaliza tu niletee funguo. Maana shoga yangu bado naipenda ndoa yangu, bado mbichi, si unajua tena.
Usijali ndugu yangu, mimi siwezi kukuangusha. Eh? Mwenyewe shemeji yangu nampenda vile vile.
Bwana Mpayu, Waswahili hawakukosea kusema wema hauozi. Sasa na mimi nimewekeza wema sana kwako. Sasa leo mimi nataka unilipe wema wangu.
Hapo sijakuelewa. Kama ni swala la pesa, yani siku mbili hizi hali yangu sio nzuri kabisa yani. Kwa hiyo yani nashindwa hata kuelewa ni jinsi gani naweza kukusaidia kaka.
Mimi simaanishi fedha. Eh? Mimi nataka iwe vice versa kama wanavyosema wazungu. Yaani la huku linakuwa huku, la huku linakuwa huku. Au nyuma mbele, mbele nyuma. Kama unavyoona umri wa wachezaji tu. Inawezekana mtu akawa na miaka 42 akasema na miaka 24. Eh?
Umeona? Hilo ndio tatizo lako. Yaani unaanzia mbali sana. Yaani mpaka nakuwa nashindwa kuelewa una maana gani.
Unajua wewe umezoea siku zote mimi ndo nikushauri. Sasa mimi leo nataka wewe ndio unishauri. Ila simaanishi chochote. Namaanisha kwamba mimi unipe ushauri tu.
Hapo sasa nimekuelewa. Lakini nahitaji kujua ni ushauri gani ambao unaotaka kutoka kwangu.
Vizuri. Hivi unaweza ukaniambia kuna uhusiano gani kati ya chizi na jina la mtu? Na haswa ikitokea kwamba chizi awe anataja jina la huyo mtu mara kwa mara.
Mimi kwa uzoefu wangu kuna mambo mawili. Jambo la kwanza, kuna uwezekano huyo mtu ndio kamroga huyo chizi mpaka kuwa hivyo. Lakini jambo la pili, kuna uwezekano huyo chizi kuna kitu amefanya kwa huyo mtu mpaka kuwa hivyo. Lakini hata uwezekano wa kimapenzi pia upo hapo kaka.
Hapa nimekuelewa. Nimekuelewa.
Lakini kwa nini umeniuliza swali hilo?
Unajua na binti yangu bwana nimemwozesha kwa kijana mmoja hivi. Sasa huko mtaani kwao inasemekana kuna chizi anapita pita huku akimuita mkwe wangu.
Hapo kuna haja ya kuchunguza. Kuna jambo hapo haliko sawa kaka.
Sawa.
We Firauni, siku hizi umehamia huku? Shetani naye huwa anapoa sijui.
Nisikilize wewe mbwa wewe. Umenielewa? Yaani leo nipo kivingine kabisa. Yaani leo nimeamka na so mudi na Adamu pamoja na Eva. Upo nyunyi, upo tizi. Sasa sikiza nikwambie, mimi wewe sikuogope. Yaani utakavyokuja na mimi ndo nitakavyokupokea hivyo hivyo, umenielewa? Usione ile siku ile pale umejitutumua kama vile filigisi ipo kwenye mafuta, umenielewa? Mimi wewe sikuogopi. Yaani utakavyokuja ndo nitakupokea hivyo hivyo. Kwani unataka nini? Wewe unataka nini? Sema.
Huyu aliyekufundisha amepata kazi kweli kweli. Lakini sikiliza, wewe bado ni mtoto mdogo. Hapo inatakiwa uende ukakojee ulale. Hii ni ngoma ya watu wazito. Tunakesha, wewe bado ni mtoto. Vuta kiti kanyonye kwa mama. Bado unanuka maziwa. Huwezi ngoma yangu mimi nitakuharibu, nitakuchafua sura bure.
Sasa sikia nikwambie. Yaani leo una bahati. Kwanza unaniogopa. Eti leo si sina mudi, si sina nini na nini. Pale kuna bonge la uwanja. Mimi nina hela, naenda kulipia. Ngoma hizi, ngoma ntumbili tu, afu wewe nitakavyokufanya nitakugaragaza wewe.
Feti. Unajua wewe kama mdogo wangu ninakuheshimu sana, sasa tubaki kiustaarabu. Nitakuchafua. Hakuna haja ya kwenda kukodi uwanja. Kama vipi tusipige hapa hapa.
Basi hapa hapa. Wewe unataka nini?
Ah?
Wewe unataka nini?
Eh!
Sema njoo.
Hivi Feti wewe, yaani hivi unaweza kunipiga mimi?
Thubutu, njoo, njoo.
Unaweza kunipiga mimi? Wewe nitakuchafua, nitakuharibu wewe, bado sura laini tu.
Njoo hapa.
Yaani wewe bado ni mtoto wa mama.
Njoo, wewe unataka nini? Wewe unataka nini? Sogea uone.
Binti kigeugeu. Na kuona mara pita usemwe mara msingi kiuno hata ueleweki.
Mimi nipo tu Dakoko. Naishi na kila mtu vizuri. Alafu tuachane na hayo. Mnajua mlichowafanyia sio kizuri. Yaani sasa hivi wametoka tu kudaiwa. Wana madeni kila kona mpaka kwenye chupi.
Hey, na bado lile trailer tu shoga yangu, picha kamili inakuja mbona? Aswa yule yeke yule anajifanya yeye piskali ya mtaa, mabwana wote wa kwake. Ataburudika na roho yake. Yaani hapo bado timbwili kamili linakuja shoga yangu.
Jamani, mlichowafanyia kinatosha. Kwanza wale wenyewe washanyosha mikono, hawawezi kabisa kushindana na nyinyi hata kidogo.
Hivi kwani wale walifeli wapi? Eh?
Ndugu yangu, wale walipofeli kujifanya wao wana umimi, wana ubinafsi, hawataki kushirikiana na wenzao, wameweka bajeti zao wenyewe, wamejifanya wametenga bajeti zao vizuri, mwisho wa siku zimewarudia. Kama unavyoona mwenyewe.
Kweli hata mimi nilishangaa shoga yangu. Hivi mapiskali wote wale wa msiki kiuno washindwe kulinyusale kweli? Kwa kweli wameishiwa shoga yangu. Baadaye mimi na hai zangu.
Oa.
Jamani.
Najua nimekuuzi mume wangu, ila haikuwa kusudio langu. Nilikasirika pindi uliponiambia unataka kuongeza mke wa pili. Najua umekasirika sana. Naomba unisamehe sana mume wangu. Siwezi kuishi bila wewe. Nakupenda sana mume wangu. Nimekumisi sana. Najua una hasira na mimi, lakini kumbuka mimi ni mke wako na sijafanya kwa makusudi.
Ni ibilisi tu ambaye alinipitia. Ni ibilisi tu ambaye aliuvaa mwili wangu na kufanya hayo yote. Hebu kumbuka, tumefanya mangapi mume wangu? Rudisha fikra nyuma. Mimi nakupenda sana, na wewe ndo mwanaume wa maisha yangu. Siwezi kuwa mbali na wewe Madebe. Nielewe mume wangu, nisamehe. Nimekosa mimi, niko chini ya miguu yako, nisamehe mume wangu.
Sawa, nimekuelewa.
Kama umenielewa basi unipe haki yangu ya ndoa.
Haina shida.
Nimekumisi sana.
Unajua kuna muda lazima watu wagombane. Eh? Kwenye ndoa ile kugombana gombana inatengeneza mfumo ili kila mmoja awe na hamu na mwenzie. Wewe angalia, eh? Tumegombana kila mtu ana hamu na mwenzie. Sasa hivi tupo kama tunaanza upya.
Lakini hayo yote unasababishaga wewe hapo. Yaani unapenda kweli ukorofi. Yaani mimi hivi nilivyokuwa mnyonge hivi ninavyokuheshimu, aka unanichukulia kama mimi boya vile. Kwa na mimi nikikasirika sasa ndo nakuaga hivyo.
Sasa mimi huwaga sifikiriagi hayo, eh? Wala huwaga siwazi itokee hivyo. Ila tuachane na hayo. Ehe. Unavokaa na mwanao Ndasa anasemaje kuhusiana na ndoa mbili?
Ni anateseka tu Ndasa kiukweli. Yaani anakuwa kama punda achoki. Akienda huku, akirudi huku ndo yale yale.
Huyo anasema hivyo mwanzo tu. Unajua bwana, mwanzo mgumu. Unaelewa sijui? Mwanzo siku zote lazima uwe mgumu. Lakini nakuhakikishia akiwa mzoefu huyo, wallahi wabillahi atafurahia hiyo ndoa. Niko hapa. Ndoa mbili atazifurahia kweli kweli.
Hata kama atafurahia, atafurahia tu kinafiki kukuridhisha wewe baba yake, lakini kiukweli anateseka mtoto. Yaani hata ningekuwa mimi nisingeweza kiukweli. Ka?
Wewe hujui mimi nawaza nini? Eh? Mimi mpaka sasa hivi nafikiria ina uwezekano kabisa mwanamke sio ndoa mbili tu, ana uwezo wa kumiliki hata ndoa nne. Ndio kitu ninachokifikiria.
Kwa nataka tena kumuongezea mume wa tatu tena. Mwingine. We baba wewe. Mwingine watatu.
Lazima wewe wa mfano.
Hiyo ndo mbaya sasa.
Wewe Madebe sijui niseme mchawi au sijui niseme umempa nini mdogo wangu. Maana amepigwa nusura ya kufa lakini hajakutaja hata kidogo. Yaani kuna watu mna bahati nyinyi.
Mimi hapo bahati yangu iko wapi? Eh? Yule amekaa amefikiria akagundua kabisa kwamba mimi ndiye baba wa mtoto ajaye. Kwa hiyo akinitaja mawili, inawezekana kaka yake akanichinja au nikapelekwa jela.
Ila nyie zena sugu. Maana ingekuwa ndo mimi, makofi hayo mawili tu ningeshakutaja. Ila nyie yule mtoto nimemvulia kofia.
Na mimi sasa hivi nafikiria namna mzuri ya kumuoa. Yaani akijifungua tu mimi naenda kumuoa. Kwa sababu sasa hivi ameshaachana na mawazo yake ya kuanza kutoa mimba. Yaani sasa hivi anachokifanya mimba amekubali kuilea. Kwa hiyo akijifungua mimi lazima nimuoe. Na nyinyi sasa itakuwa hamna tena zile lapsha lapsha la kunipigia kelele, sijui kutaka kunipiga, itabidi muungane na mimi katika wazo hili.
Sawa, ila sasa hivi ndio uache ubaili na wewe umpe la kutosha. Maana mtoto akishakosa vitu anavyovitaka kule tumboni, maana mtoto ndo anamsumbua ujue. Eh? Kwa hiyo akinuna mtoto kunaye atakuja kununa bure, mwisho wa siku mtoto atoke na sura mbaya. Umpe hela uache ubaili.
Sasa hivi hela atapata. Hela? Sasa hivi atachezea hela.
Kwa sababu mwanzo nilikuwa simpi hela kwa sababu ya hayo mawazo yake ya kutaka kutoa mimba. Ila sasa hivi mezali kishakubali matokeo na jambo lishabumbuluka, hela atapata.
Haya, mimi sasa hivi hapa na waza zangu ni toma mkubwa. Maana sipati picha ya siku ya 40 itakuwa pambe hatari. Sijui nitamtoa na tarumbeta, sijui nitamtoa na madufu, sijui kigodoro yani.
Yaani wewe baada ya kuwaza kwanza mtoto azaliwe, unawaza 40. Waza kwanza mtoto azaliwe salama, vitu vingine ndo viendelee. Twende huku. Subiri mtoto azaliwe ndo vitu vingine viendelee.
Timbwili jama, timbwili leo na timbwili mama, timbwili kuna visa na vituko sana, timbwili timbwili leo ombe Mungu salama, timbwili leo ili timbwili jama, timbwili timbwili leo na timbwili mama, timbwili leo kuna visa na vituko sana, timbwili timbwili leo ombe Mungu salama. Shinikizo la wazazi, umeolewa tena wakati wewe upo kwenye ndoa, chanzo cha machozi, moyo kuuma sana, na ndoa zote kuzitia doa. Kiwa mkabaji unatafuta timbwili, dada changu doa unatafuta timbwili, baba mwenye tamaa unatafuta timbwili, mimba za utotoni unatafuta timbwili, timbwili timbwili